Baada ya kupiga kambi pale podium na kuangalia mazingira yanavyoonekana, mazingira yanaonekana mazuri, rangi zimepamba moto pale, rangi za kanisa Katoliki jamani zinajulikana. Kuna njano fulani iko pale, nyeupe fulani iko pale, maua yako pale, vituo vya njia ya msalaba. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika na tumeona. Tumeongea na wanakwaya wakatuhakikisha kwamba wako vizuri. Wanakwaya takribani dekania tano zimeunganika zikatengeneza kwaya moja. Ni jambo la ajabu sana. Bila shaka siku hiyo itawaka moto. Sasa leo nimetembea jamani, nimekuja kiwandani angalau kutafuta tisheti ya baba askofu. Kama unavyoona inang'aa hapa, iko hapa na kauli mbiu yake iko hapa, wakaacha yote na kumfuata kama ambavyo ameacha yote akafuata utume. Huku kiwandani sasa nikakutana na padri baba ambaye ameaminiwa na baba askofu akapewa gurudumu la kuongoza liturujia, ya kushughulikia liturujia siku hiyo. Nikakuta anakagua mavazi ambayo yanatengenezwa kwa ajili ya siku hiyo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bila shaka jamaa mnayemuona mnamfahamu, ni baba mwenye ukumbi mkubwa mjini Dodoma nzima, ukumbi wa Swaswa unajulikana. Watu kutoka dekania ya Petro, si ndio? Si ndio baba?
Ndio, ndio, ndio.
Ananyoosha dekania jamani. Ila tuachane na yote baba. Kwanza hongera, nikupe hongera kwa vitu vikubwa, ukumbi, dekania moja inayofanya vizuri sana pia. Na bila shaka ni baba dekano.
Ni kweli, nashukuru.
Kwa ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, baba dekano, jina lako tafadhali.
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Padri Antipas Shayo, ni padri wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria lililoko Miyuji Dodoma, lakini ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa na ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Hayo ndiyo majina yangu.
Ningekuwa ninafahamu vizuri ningesema pia ni mkurugenzi wa ukumbi mkubwa mjini. Father, tuje kwenye liturujia. Kwanza hapo unafanya nini? Naomba kufahamu kwa sababu nimekuja tu nikakuta unakagua, unanyoosha, ni nini kinachoendelea hapa kiwandani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya liturujia, basi nimekuja hapa kiwandani kuhakikisha kwamba kazi ambayo tulipewa ya kuandaa mavazi yatakayotumika siku hiyo, mavazi yatakayovaliwa na mababa askofu, askofu mwenyewe, pamoja na mavazi yale watakayovaa mapadri wale sita watumikizi, nimekuja kukagua kama yamekwisha kamilika. Kwa kweli nimefika hapa nimekuta kazi inaendelea vizuri kabisa na inaelekea ukingoni. Naamini baada ya hizi siku mbili itakuwa imekamilika kazi hiyo. Mavazi ni kama mnavyoyaona hapa, mengi yao yamekwisha kamilika. Hii hapa, haya ndio mavazi yenyewe.
Haya ndio mavazi yenyewe haya. Oh.
Hii hapa inaitwa kazula ambazo watavaa mababa askofu.
Hii ni kwa ajili ya baba askofu peke yao.
Hizi hapa ni kwa ajili ya maaskofu peke yao, ndio zipo zinatengenezwa vizuri kabisa.
Okay. Zinakuwa ngapi hizi?
Hizi zitakuwa 56.
56. Kwa maana yake tutakuwa na maaskofu 56.
Tutakuwa na maaskofu hawatafika 56, ila tunakadiria kwamba watakuja maaskofu zaidi ya 40 na watakuwepo maabate, ndio maana mavazi yametengenezwa 56.
Aha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo maana yake siku hiyo lazima wavae vazi la aina hii, yani ya aina moja, rangi moja, yani kila kitu kama mapacha hivi.
Maaskofu wote watavaa mavazi yanayofanana wote.
Hivi ni utaratibu au ni kiliturujia au ni sehemu ya kufanya shughuli iwe nzuri pia?
Kiliturujia ni kwamba mavazi ni meupe, lakini sehemu ya kufanya shughuli iwe nzuri, maaskofu wavae mavazi yanayofanana, na inakuwa ni sehemu pia ya zawadi kwa maaskofu wanaokuja.
Aha.
Ndio sababu
Kwa maana hiyo baada ya liturujia hapa mnachukua.
haya mavazi hatutachukua tena, maaskofu watakaovaa mavazi yao wataondoka nayo.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi ambayo jimbo litakuwa limewapa maaskofu watakaohudhuria.
Okay.
Ndio,
Nimeona ni mavazi meupe.
ndio.
Lakini mtu mwingine anaweza akasema kwani sio mwekundu, kwani sio ya kijani, kwani sio urujuani, kwani sio ile papo nyingine sio kama pinki, kwa nini ni nyeupe?
Ni mavazi meupe kwanza kwa ajili ya tukio lenyewe lilivyokaa, okay. Lakini kiliturujia siku hiyo ya adhimisho tarehe 12 mwezi wa 5, sikukuu ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, na kiliturujia hiyo sikukuu mavazi ni meupe.
Okay.
Ndio yangeweza yakatumika rangi nyingine kama kungekuwa kuna tukio la kipekee. Kwa mfano angekuwa anapewa daraja la uaskofu siku ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu, Ambapo mavazi ni mekundu, yangeweza kavaliwa mavazi mekundu.
Aha.
Kwa hiyo kiliturujia sisi katika kanisa Katoliki tuna mavazi ya rangi nne.
Aha.
Ehe.
Sasa nibaki hapo hapo kwenye hayo matukio na liturujia.
Ndio.
Baba Askofu pengine amechagua misa ya aina gani? Tumeona kwa mfano, mimi wapo kuzuia misa za watu wanafanya shukrani, padri anachagua labda misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, misa ya Bikira Maria, misa ya kitu gani? Pengine kwa baba askofu mteule yeye amechagua misa ipi, au tunakwenda kwenye huo huo upepo wa ufufuko?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hiyo tarehe 12 kama nilivyosema ni sikukuu ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, na hiyo tayari ni sherehe kubwa sana. Tunakumbuka ile siku Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka na kukaa duniani kwa siku 40, sasa anapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo Baba Askofu ameona misa iadhimishwe siku hiyo ya kupaa Bwana ambayo ni siku yenyewe. Kwa hiyo itatumika misa hiyo ya kupaa Bwana, hata masomo yote yatakuwa ni ya siku ya kupaa Bwana. Hiyo ndio misa ambayo Baba Askofu Mkuu ameamua au ameonelea ifanyike kwa siku hiyo hiyo bila kubadilisha, maana ndio siku yenyewe. Lakini ni Jumapili, mara nyingi Jumapili pia ni sikukuu au ni Pasaka ndogo. Mara nyingi hayabadilikaji matukio ya Jumapili kwa ajili ya tukio fulani, ni mara chache sana. Lakini ni tukio hili kubwa lipo ndani ya sherehe ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo.
Labda nikuulize kwako wewe binafsi kama padri, kuhani, mpakwa mafuta ambaye unamshusha Kristo, kitendo cha baba kuwa askofu siku ambayo Kristo anapaa mbinguni, kuna mahusiano yote ambayo wewe unaweza ukasema hii inakuja kuwa kama kitu fulani hivi mbele ya safari au katika utume wake, kwa maono yako mwenyewe binafsi, kama ungekuwa ni wewe labda unapokea labda upadi siku hiyo, unadhani kuna mahusiano gani hapa kushikamana na ufufuo?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba tumesema askofu anapewa daraja la uaskofu hiyo siku ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Kimsingi kwanza hakuchagua hiyo kwa sababu ya kuhusanisha na kitu chochote, lakini katika swala zima la kiutume yeye kama kuhani, maana si mapadri tunafuata ukuhani ule ule wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mapadri wanasimama mahali pa Kristo, na hata kitendo cha kulala na kuamka ni ishara ile ya kufa na kufufuka na Kristo, katika Kristo. Kwa hiyo Baba Askofu mteule ambaye atapewa daraja siku ya kupaa Bwana, kwa kiimani inaleta ishara nzuri. Kwanza inatuashiria kwamba ni kiongozi ambaye anakuja kuwaongoza watu waweze kuufikia ufalme wa mbinguni huko alikotangulia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye mwenyewe ametuambia anapaa kwenda huko kutuandalia makao. Na kazi kubwa ya makuhani akiwemo Baba Askofu ambaye atawekwa wakfu ni kuwaongoza watu waweze kufika huko alikotangulia mchungaji wetu mkuu. Kwa hiyo kumbe inaleta maana kwamba kiongozi huyu atakuja kuwaongoza watu katika kufikia ufalme wa mbinguni, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo amekwenda kutuandalia makao, na alituambia yeye mwenyewe, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, natangulia kwenda kuandalieni makao ili nije niwachukue. Kwa hiyo huyu atatumika kama kiongozi au daraja la kuwachukua watu na kuwapeleka katika makao hayo alikopaa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haya, hiyo siku ya Jumapili pengine mtiririko wa matukio itakuwaje? Au ni matukio gani makubwa ambayo watu wa Dodoma wajiandae kuyaona? Pengine shughuli ya uaskofisho haifanyiki mara nyingi, na hata ikifanyika siku ya mmoja na kuwa na fursa ya kuona. Pengine kutakuwa na matukio gani makubwa siku hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Tukio kubwa kwanza kwa ujumla ni adhimisho hilo la misa takatifu ya kuwekwa wakfu askofu mteule ambaye atakuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Hiyo misa ni ya kipekee zaidi kwa sababu ni misa ya kuwekwa wakfu askofu. Watu wengi hawajawahi kushuhudia askofu akiwa anawekwa wakfu. Kwa hiyo naamini ya kwamba katika misa hiyo kutakuwa na tukio hilo la daraja la uaskofisho. Misa kama misa itaadhimishwa kama kawaida, lakini itafikia kipengele cha daraja la uaskofu. Sasa katika daraja la uaskofu kuna mambo yatakayofanyika pale ambayo ndio ya kiliturujia yenyewe ya uaskofisho.
Hivi mnaita madhehebu eh?
Ehe, ndo madhehebu yenyewe hayo. Ni madhehebu yenyewe yatafanyika pale. Naamini ya kwamba wengi watashuhudia askofu akiwa amelala chini pale, litania ya watakatifu wote itaimbwa. Baadaye basi askofu atapakwa mafuta matakatifu ya Krisma na Kuwekewa mikono na maaskofu wasiopungua watatu katika utaratibu, watamwaskofisha kwa maaskofu watatu kuweka mikono pata daraja la uaskofu, na basi na baadaye atakabidhiwa dhana za kichungaji, atapewa kofia, atapewa fimbo na nafikiri pete ambayo atakuwa tayari ameshavikwa ni sehemu pia ya tukio hilo kubwa la siku hiyo.
Fimbo, kofia na pete.
Ndio,
Tuanze na fimbo. Ina maana gani? Ile mnaita baculum kwa Kilatini, bakora kwa Kiswahili pia.
ndio, ndio.
Ina maana gani?
Fimbo ni ishara ya uchungaji, kama vile tunavyoona wachungaji wanavyochunga kondoo, basi na askofu ni mchungaji. Anapokabidhiwa fimbo, maana yake anakabidhiwa kondoo wa kuchunga. Kwa ile fimbo ni ishara ya kuchunga kondoo.
Pete
Pete ile ni kufungamanishwa kwa milele yote na kanisa.
atapewa pia ile mitra, kofia.
Mitra pia atapewa.
Maana yake
Mitra ni ishara ya cheo kama mfalme, ni kiongozi mkubwa, mamlaka.
mamlaka.
Hayo ni mamlaka.
Kwa hiyo kuwa askofu msaidizi haimfanyi kutokuwa na hivi vitu.
Kwa askofu msaidizi haifanyi kutokuwa na hivi vitu. Hivyo vitu vyote anavyokuwa navyo askofu na yeye anakuwa navyo. Tofauti tu ni kwamba yeye si mchungaji mkuu wa jimbo, ila ni askofu msaidizi, ila ana mamlaka yote ya kiaskofu.
Daraja ni lile lile.
Daraja ni lile lile, na anaweza kaadhimisha yale yote wanayofanya maaskofu, kutoa daraja hata la upadri, kutoa kipaimara na mengine yote yanayofanywa na maaskofu.
Haya, na tumeona tu mavazi ya maaskofu wakati huu.
Maaskofu ndio.
Bila shaka ndio mavazi ambayo pia hata makardinali kama atakuwepo watavaa haya.
Bila shaka ndio kardinali ni askofu pia, na wao pia watavaa mavazi haya ya kuanzia makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu wa majimbo, maaskofu wasaidizi, maabate watavaa mavazi yanayofanana wote.
Nyie maparoko.
Maparoko kila mmoja atakuja na vazi jeupe nadhifu. Hilo pia liwe ni tangazo moja kwa moja kwa mapadri wote watakaosikia liturujia siku hiyo. Basi mapadri wote watakuja na mavazi meupe yaliyokamilika, kazula nyeupe au cream, vyovyote itakavyokuwa, cream na nyeupe zinakwenda tu pamoja, basi ndio mavazi yatakayotumika. Kwa hiyo kila padri atakuja na vazi lake, kwa sababu mapadri watakuwa wengi sana. Kiuhalisia jimbo lisingeweza kuandaa mavazi ya mapadri wote, hatujui hata idadi ya mapadri watakaokuja. Wa hapa jimboni tu wako zaidi ya 100, kijumlisha mapadri wa jimbo na wa mashirika, lakini watakaokuja kutoka majimbo mengine pia ni wengi. Kwa hiyo kiuhalisia jimbo lisingeweza kuandaa mavazi ya mapadri wote. Kwa hiyo kila padri atakuja na vazi jeupe. Maaskofu wakishavaa haya yanayofanana wanatuwakilisha sisi sote, lakini kutakuwa na mapadri kama sita hivi watumikizi wa siku hiyo. Au mapadri sita wenyewe watakuwa na kanzu nyeusi na surplice ya rangi ya krimu, kama tunavyoziona kanzu nyeusi pale ambazo zimekwisha shonwa na surplice ya rangi ya krimu. Walau hao mapadri sita kwa surplice zao watakazokuwa wamezivaa, walau watakuwa wanafanana kidogo na maaskofu kwa upande wa surplice, ila kanzu itakuwa ni nyeusi kwa wao.
Na mapadi pia itakuwa ni zawadi yao.
Ni wazi kwamba wakishamaliza tukio hili ni zawadi yao, kwa sababu wamepimwa mavazi yao kwa vipimo vyao. Kwa hiyo wataondoka nayo, na ni sehemu ya sherehe pia, kama vile kwenye sherehe watu wanaovaa mavazi mbalimbali, basi ni ya kwao mavazi hayo.
Okay. Turudi kwetu sisi waumini sasa ambao tunakuja, ambao moja ya vazi baba, si ndio hili moja ya vazi na
Ndio. Hili ni vazi ambalo litavaliwa na waamini wote, liko wazi, linapatikana sehemu mbalimbali hapa Dodoma kwenye maduka yetu ya kanisa. Basi waamini wote wanaweza wakavaa vazi hili, linakuwa ni kitambulisho cha siku hiyo na kuonyesha kwamba wameshiriki kikamilifu katika tukio la uaskofisho wa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Kwa hiyo baba, hapa nimevaa vazi rasmi, naruhusiwa kuja kabisa.
Hapo umeshavaa vazi rasmi la siku hiyo kwa walei wote, na yapo ya rangi mbalimbali, na mengine mekundu, mengine ya bluu, mengine ya njano, mengine kijani. Rangi zipo za kutosha, lakini zote zikiwa zinalenga tukio hilo la Mungu.
Hii haina maana kwamba ukikosa t-shirt labda kama umechelewa, sababu zipo chache. Kama umechelewa ina maana kwamba hautaruhusiwa kuingia. Utaingia, lakini ni mradi vazi lile la heshima bila shaka.
Ni wazi kwamba sio wote watavaa t-shirt hizi. Naamini sio wote, ni wachache sana watapata hizi, Sababu hazipo nyingi pia, naamini zikiisha mtu anakuja na vazi lake tu la heshima la kwenda kwenye ibada, basi anaruhusiwa. Hamna mtu atakayefukuzwa kwa sababu ana kitambulisho kinachomuonyesha askofu. Wote wanaruhusiwa kuja na mavazi ya heshima.
Sasa ili swali Father ni mtego kidogo.
Ndio.
Unajua kuna sisi ambao tuna macho matatu simu, tuna viswaswadu, wengine tunakuwaga na simu fulani hivi hazina hata kamera, lakini tunataka tuchukue picha kwenye tukio hata kama simu haina kamera. Siku hiyo utaratibu utakuwaje? Kwa sababu kwenye matukio kuna kuwaga na hizi changamoto, kila mmoja anataka achukue picha, kila mmoja anataka haja na kamera za picha, yaani unakuwaga na kama kautulivu ka ule utamaduni wa ibada zetu za Katoliki unafifia. Samahani kwa kusema hivi, lakini bila shaka ni tujifunze katika hili. Ili tukio, kama mwenyekiti wa liturujia, kuna mpango gani ambao walioko mbali wataona, walioko karibu wataona, ambao hawapo eneo la tukio pia wataona, lakini kwa vifaa vichache vilivyoidhinishwa, na sio kila mtu kila mahali afanye kutaka kuchukua tukio. Ni vizuri kuchukua tukio kwa ukumbusho, lakini lazima utaratibu na utamaduni wa ibada zetu uzingatiwe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama kamati ya liturujia tumekwisha jipanga vizuri kabisa katika suala zima la utaratibu wa vyombo vya habari kuchukua kumbukumbu. Kutakuwa na utaratibu maalum, sio kwamba kila mmoja atakuja tu pale na simu yake, simu za tochi, sijui simu gani, kamera, hata kama ana kamera nzuri kiasi gani, kama hayupo katika utaratibu uliopangwa, hataruhusiwa kuwepo katika lile eneo la mbele katika kuchukua matukio. Utaratibu umepangwa kwa watu maalum na tayari vyombo vya habari maalum vimeshapangwa. Maanake kama mtu hajawasiliana na kamati ile ya mapokezi na itifaki na ya liturujia mpaka sasa, maanake hayupo katika mpango huo wa kuja pale mbele kuchukua matukio. Kwa hiyo kuna watu au vyombo vya habari maalum ambavyo vimeshakuwa notified ambavyo vitatumika siku hiyo kwa ajili ya kuchukua makumbukumbu, na tunayo tayari listi ya vyombo hivyo, na naamini kwamba hakuna mtu atakaye kuja kule mbele bila kibali. Kutakuwa na vitambulisho maalum. Kwa hiyo kama mtu ambaye hana kitambulisho haruhusiwi kuwa katika eneo la karibia na tukio la ibada. Kama ni matukio yatachukua labda huko nyuma kabisa, pembeni huko kwa mbali, lakini sio pale kwenye eneo husika. Kwa hilo tumeshajipanga vizuri na naamini hakutakuwa na shida yoyote. Kuna watu watakuwa wanasimamia hilo. Kwa mtu ambaye hahusiki atakuwa anaambiwa tu asogee pembeni kwa utaratibu tu, sababu hakutakuwa na vurugu, ni ibada inaendelea. Basi kwa utaratibu tu, kwa sababu tutakuwa tunaangalia kitambulisho tu. Ni wazi kwamba mtu akijiona hana kitambulisho anaona kwamba pale yeye mwenyewe hastahili kuwepo pale. Kwa hiyo hakutakuwa na vurugu yoyote katika uchukuaji wa kumbukumbu katika siku hiyo.
Sasa kwenye shughuli kama hizi kuna kitu wanataka vijilia jioni ya kwanza ya kitu fulani. Siku inakuwa Jumapili, lakini kuna jioni ya kwanza ambayo ni Jumamosi. Kwa kuna vijilia, sherehe ndogo ndogo zinaendaga pale, masifu na kadhalika. Utaratibu ukoje katika hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji, nafikiri hata hilo limekwisha pangwa na liko kwenye utaratibu vizuri kabisa. Kutakuwa na masifu ya jioni siku ya Jumamosi tarehe 11 ambapo Baba Askofu atakapowasili Dodoma. Atakapowasili kwanza atakwenda makao makuu ya Askofu Mkuu kule Miyuji kwa ajili ya maandalizi, na baada ya hapo kwenye majira ya saa 10, 10:30 msafara utakuwa unakuja kutoka kule Miyuji kuja kanisa kuu. Masifu ya jioni yatafanyika katika kanisa kuu la Kiaskofu kuanzia saa 10:40, maana yake saa 11 kasoro dakika 20 watu wataanza kuingia kanisani kwa ajili ya kujiandaa kwa masifu ya jioni. Tutasali masifu ya jioni ya kwanza ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakishaingia watu, maaskofu, wageni wote na wale wote wanaohusika watakaokuwa kuingia kwa ajili ya masifu hayo, masifu ya jioni yataanza saa 11 kamili, na kuna utaratibu umekwisha pangwa tayari. Kutakuwa na watakaoongoza masifu, kutakuwepo masista wa shirika la Misericordia pamoja na masista wa St. Gemma. Ndio tumewapa jukumu hilo la kuandaa masifu na kuongoza, lakini watakuwepo pia wanakwaya ambao wataimba siku ya tukio yenyewe Jumapili. Watakuwepo kwenye masifu ya jioni, baadhi yao nusu, maana nusu watapangwa kwenda kumpokea askofu na nusu watakuwa kwenye masifu ya jioni. Basi katika masifu hayo watakuwepo wengine maaskofu kama nilivyosema, mapadri, watawa wote wa kiume na kike, wageni kutoka Kahama na waamini wote wa jimbo la Dodoma watakaokuwa wamehudhuria wataingia katika masifu ya jioni. Na sisi kamati ya liturujia Tumeandaa tayari kibukleti kwa ajili ya masifu ya jioni, na kibukleti hicho kipo tayari, kimeshapitiwa, kimekaguliwa, kiko vizuri. Hicho ndicho kitakachotumika kwa ajili ya masifu. Sasa nitoe rai tu kwa waamini na watawa wengine, kwa sababu vibukleti vinaweza visitoshe watu wote. Masifu hayo yanapatikana katika kitabu chetu cha sala Breviary, kitabu cha sala ya kanisa. Waangalie tu masifu ya jioni ya kwanza ya kupaa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio hayo yatakayosomwa. Kwa hiyo tumekwisha jipanga vizuri katika hilo. Sasa hiyo ni siku ya Jumamosi, ibada ndio itakuwa hiyo. Yatakapomalizika masifu, ibada itakuwa imeisha ya masifu ya jioni. Basi kwa kesho yake Jumapili, ni wazi kwamba ibada itaanza saa 4 kamili, lakini itatanguliwa na maandamano yatakayoanza saa 3:30. Hivyo basi waamini wote wanatakiwa wawe wameshafika katika eneo la tukio saa 3, watu wote wameshakaa. Kusudi maandamano yatakapokuwa yanaanza ya maaskofu, kusiwe tena na vurugu vurugu. Maandamano yataanza saa 3:30, basi ibada itaanza saa 4 kamili pale katika kituo cha Hija Podium Uji Mbwanga.
Haya, na nikushukuru sana Baba Paroko kutoka parokia ya Swaswa, Petro Mtume, Baba Dekano. Nakushukuru sana na nikupongeze kwa kweli kwa maandalizi makubwa ambayo mmezidi kuyafanya na yanaonekana, sababu mpaka mmoja kukagua sio jambo dogo. Pengine kama una cha mwisho cha kuambia waumini wa Dodoma ambao wanatarajia kuhudhuria hiyo siku, kama una cha mwisho cha kuambia au cha kuwakaribisha basi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi tu niseme kwa ujumla, waamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma wasipange kukosa hiyo siku, sababu ni siku ya kipekee sana kwa jimbo letu na inatokea mara chache sana. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu Jimbo Kuu la Dodoma kupata askofu msaidizi. Tuseme jimbo la Dodoma tu kwa ujumla kuwa na askofu msaidizi ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa. Hiyo ni historia nyingine pia. Kwa hiyo ni tukio la kipekee kwa Dodoma ambalo naamini halijawahi kutokea. Kwa hiyo waamini wasipange kukosa. Niwachukue nafasi hii kuwakaribisha waamini wote kwenye tukio la misa takatifu ambalo ndio la muhimu. Ndio la muhimu kuliko mengine yote. Kwa hiyo wasikose katika tukio hilo kupokea baraka hizo za askofu mpya, lakini pia baraka za maaskofu. Kanisa zima la Tanzania litakuwepo Dodoma. Maana maaskofu wote wakishakuwepo hapa tayari kanisa zima la Tanzania liko hapa Dodoma. Kwa hiyo wasipange sikio kukosa, na ndio maana katika maparokia yetu tumehimizwa na tumewahimiza na tumesisitiza kutakuwa na misa moja tu siku ya Jumapili. Hii ni ishara wazi kwamba ile misa ni kwa watu wale wasiojiweza na wenye dharura, kusudi watu wengine wote Dodoma waweze kuhudhuria katika tukio hilo. Eneo ni kubwa la kutosha, kwa hiyo watu wasiwe na hofu labda watakosa mahali pa kukaa. Eneo tumejipanga vizuri, wakija hata watu 10,000 watakaa pale. Karibuni sana waamini wote wa Dodoma, karibuni kushiriki tukio hili kubwa kabisa la kihistoria la kusimikwa kwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa Askofu Mteule Padre Wilbrod Kibozi.
Haya, umesema hapo mwanzo kwamba ni katika historia kwamba mara ya kwanza Dodoma inapata askofu msaidizi. Nije katika historia pia hapo hapo ilisha kufanyika shughuli ya uaskofisho Dodoma hapo kabla.
Ndio, kwa jimbo la Dodoma tuna historia ya matukio ya uaskofisho mara kadha wa kadha. Kwanza kabisa muasisi wa jimbo hili ambaye sasa hivi ni marehemu Askofu Mathias Isuja Joseph. Lakini baada ya hapo alikuja Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi akawa askofu wa Dodoma, wakati huo bado sio jimbo kuu.
Alipatiwa askofu Dodoma.
Hapana, hapana. Yeye alikuja kama askofu.
Nataka yani kwamba ni padri amekuwa askofu, yani ile shughuli ya sio anakuja kama askofu.
Aha. Okay, sawa.
Nataka yani shughuli kabisa tunamsimika huyu ni anakuwa askofu kwa mara ya kwanza.
Anaaskofishwa kwa mara ya kwanza.
Yes.
Imekwisha tokea mara moja, na huyu ni Askofu Gervas John Nyaisonga ambaye kwa sasa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Yeye ndio alikuwa askofu pia, alisimikwa hapa Dodoma na daraja lake la uaskofu alikuwa hapa hapa Dodoma. Lakini baada ya hapo alikuja askofu, wakati Dodoma sasa inakuwa jimbo kuu, alikuja askofu mkuu Beatus Kinyaiya OFM Kapo ambaye ndio askofu wa sasa, askofu mkuu wa jimbo la Dodoma.
Yeye alikuja kama askofu, lakini akasimikwa kama askofu mkuu na jimbo la Dodoma ndo likawa kwa mara ya kwanza kuwa jimbo kuu.
Okay.
Kwa hiyo tukio la uaskofisho lishafanyika pia hapa Dodoma.
Lakini miaka tukahesabu kupita hapo.
Miaka imekwisha pita miaka kadhaa. Kwa ni mwaka 2011. Ndio.
Takriban zaidi ya miaka 10 imepita. Zaidi ya miaka 10.
Imepita miaka 13.
Basi Father, nikushukuru sana, nikuache uendelee na ukaguzi wako na ziara yako ya kukagua mambo ambayo baadhi yamesalia kwenye idara yako ya liturujia. Haya basi, asante sana mtazamaji wa Johari Media. Nimshukuru pia baba ya Dekano kutoka parokia Swaswa Petro Mtume, moja kati ya parokia ambayo inafanya vizuri pia. Jamani, kweli tuseme inafanya vizuri pia. Umeona mambo ni mazuri zaidi, ukumbi uko pale, baba dekano yuko pale, waka wanafanya vizuri, WAWATA wanafanya vizuri, watoto wanafanya vizuri. Wengine basi tujitahidi jamani, tukachukua ujuzi pale. Mimi naitwa Leonard Mwacha, hii ni Johari Media. Na nyuma ya kamera ni Sister Scholastica Tesha na Sister Vestina, wote kutoka shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambalo hapo kesho kutwa Dominika ya Kupaa kwa Bwana, historia inaandikwa kwa mara ya kwanza, kanisa la Tanzania kwa mara ya kwanza tunapata askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ni baraka tele, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.